Bwana, maoni ya watu hapa kwenye hii video ya Hamisa Mobetto wakisalimiana na Majizo msibani kwa bibi yake Steve Nyerere. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Watu wanamtagi sana Elizabeth Michael. Yaani da, watu bwana wanafiki sana. Wanamtagi sana Elizabeth Michael. Wanasema mbona Majizo amefurahi sana kusalimiana na Hamisa Mobetto mpaka akanyanyuka kusalimiana na Hamisa Mobetto. Watu wanasema Majizo amemheshimu mzazi mwenzake, lakini wale timu Elizabeth Michael wamechukia. Wanadai kwamba kwa nini afurahie hivyo kusalimiana na Hamisa Mobetto? Why? So watu wanamtagi sana Elizabeth Michael. Anasema wanamwambia Elizabeth Michael, hili halijaisha mpaka liishe leo. Majizo anatakiwa ajibu maswali kwamba kwa nini amefurahia, ameonyesha kufurahia sana kusalimiana na Hamisa Mobetto hata kama ni mtu na mzazi mwenzake. Huyu anasema kwamba Hamisa amejua kutaranga. Huyu anasema kwamba kwani kuna ajabu gani hapo? Huyu anasema kwamba sio kitu cha ajabu hapo jamani, it's normal. Huyu anasema kwamba Steve yeye kwenye msiba tu, tunataka tumuone kwenye harusi pia. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema shika wangu usipaniki na kuomba. Shikana wangu usipaniki na kuomba. Shikana ndo Elizabeth Michael ama. Huyu anasema kwamba mzazi mwenzio mpaka usimame kumsalimia. Mzazi mwenzio mpaka usimame kumsalimia. So hapa watu wanauliza eti mzazi mwenzio mpaka usimame kumsalimia. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema au nina chuki na Lulu, mbona nimefurahi sana, au nina roho mbaya? Huyu anasema kwamba Majizo yuko zake busy na simu. Huyu anasema kwamba yuko busy wakati kasimama kusalimiana na Hamisa. Huyu anasema kipofu huyo, achana naye asikuumize kichwa. Huyu anasema hujaona akasimama, weti mfupi nyundo. Huyu akaja akasema yani anajitoa akili huyo, sijui haoni. Huyu akasema kwamba anajitoa nini? Huyu anasema kwamba itakuwa kipofu huyo chizi. Huyu anasema na alivyoondoka yupo busy na simu, elewa hapo. Huyu anasema kwamba acha uongo, hata sisi tumeona yuko busy wakati kampa mkono kabisa, chuki tuna wivu. Huyu anasema busy vipi na yeye ndo kaanza kumuita jina Hamisa Mobetto, au unajifanya hujaona? Huyu anasema kwamba kufunika mdomo hivi huwa ni stara ama? Anasema au kuna tatizo la mdomo linafanya asijiamini. Alafu msinichambe mimi naumwa tumbo la period. Huyu anasema chemsha hiyo. Haya bwana, anasema kwamba chemsha tangawizi unywe chemsha tangawizi iwe kali kidogo, usiweke kitu kingine, kunywa vuguvugu linapoa kabisa tumbo. Okay. Huyu anasema msiba wa bibi tutafute hela jamani, watakuja tu. Huyu anasema sasa sijui rambirambi atachangisha nani, maana mlengwa ndo kafiwa. Huyu anasema kwamba ukumbi, anasema ukumbi nilichogundua hauna chuki ila upendi kusumbua akili yako. Sijui maana gani huyu. Huyu anasema Majizo leo atalazimishwa akumposti Lulu. Huyu anasema kwamba alivyofurahi Majizo, anasema kwamba Majizo ni kama alisubiri kwa hamu sana kusalimiana na Mobetto. Huyu anasema sasa hapo cha ajabu ni kipi jamani? Ila Hamisa bwana ni mzuri na ana heshima sana na aiba ya kike. Huyu anasema comment yangu jamani isuguswe tafadhali. Kwa sababu kwamba wanaoneana aibu bado wanapendana hawa. Kwa sababu kwamba ila watu wa Mbeya kweli kweli. Aka kabinti bwana kana akili sana jamani. Anasema caption imeshiba ndugu mwandishi. Huyu anasema kila mmoja afie mbele. Kwa sababu kwamba kuna mmoja kati yao kajilegeza sana. Mimi sitaki umbea. Kwa sababu kwamba naona aibu mimi. Anasema anaona aibu upande huo wanaume watupu. Huyu anasema kwamba tena kamuita kabisa Hamisa. Huyu anasema mimi mwenyewe simuelewagi, sijui aga na shida gani kuziba mdomo. Huyu anasema mashemeji mbona eti mwenzie huyo hapa. Ila mashemeji eti mbona kwamba ila mashemeji eti mwenzio huyo hapa. Huyu anasema kwamba eti mwenzio huyo hapo. Ila Steve huyu hapa anasema mtu kasema mwenzio huyo. Huyu anasema kwamba sio kuna mtu huyo ni Steve wake. Huyu anasema mfiwa na kelele kweli. Wanasema kwamba Steve kelele huyo. Huyu anasema ila Steve wake, kwa sababu kwamba mwenzio gani tena? Ila Majizo ndo alianza kumuita Hamisa Mobetto, ndo Steve akasema mwenzio huyu hapa.
Huyu anasema acha mdomo wewe. Huyu akasema kwamba unataka wakapigana miti msimi. Huyu anasema kwamba hilo tabasamu atalijibu vizuri kwa Mchaga. Huyu anasema na Hamisa atajibu vizuri kwa Aziz Ki. Huyu anasema Mchaga atulie tu, wazazi wamekutana. Huyu anasema hapo Steve Nyerere anafurahi kweli kweli, michango inazidi. Huyu ana mawazo potofu kweli kweli. Eti Steve Nyerere anafurahi michango inazidi. Huyu anasema Lulu asione hii. Anasema atamnyima unyumba Majizo. Huyu anasema kwamba kashamnyima maana tayari ameshaona. Huyu anasema kwamba sasa na mimi ni kilichonifanya niangalie hii video mara mbili mbili ni nini? Huyu anasema kwamba mtoto Hamisa ana haiba kike safi sana. Huyu anasema kwamba mwigizaji huyo. Huyu anasema nyo igiza na wewe. Huyu anasema kwamba nyie kwa kukuza mambo kwa sababu kwamba mzazi mwenzie, kwani shida iko wapi? Huyu anasema kwamba kesi ishakuwa ngumu hii. Huyu anasema kwamba ila Majizo ameifaidi sana hii dunia, hata akiondoka leo hakuna cha kumdai. Huyu anasema kwa mtazamo wako, lakini hao wanawake overused. Huyu anasema kwamba sema huna, usilete wingi kwenye mambo yako. Kwa sababu kwamba yani sisi tunamdai anahusianaje na sisi? Kwamba yani sisi tunamdai anahusianaje na sisi? Yeye atajua mwenyewe na Mungu wake, watadaiana huko mbinguni. Yakaja akasema Hamisa alimfaidi kabla hajawa overused. Labda Lulu ndo alimkuta overused. Huyu anasema kwamba Lulu asione hii, maana watu wafupi wana bipolar. Huyu anasema kwamba leo lazima kinuke kwa Majizo. Huyu anasema da, nimecheka kweli kweli. Tuache na bipolar yetu. Huyu anasema maarufu kazi kweli kweli. Huyu anasema mfiwa naye hajapona jamaa, mfiwa naye hajapoa. Huyu anasema mfiwa mbea kweli kweli. Le anasema sasa Hamisa anacheka cheka nini? Sasa kwamba mimi mwenyewe kanikera, anacheka cheka nini? Kwa sababu kwamba nyie nani bwana sasa hausikiti wake hapo anamchekesha. Sasa asicheke jamani. Wanasema ulitaka alie ama? Wanasema kwa nini asimame afurahie vile? Anasema hili nalo litakuwa kwenye maswala, kwamba hili nalo litakuwa kwenye maswala, kwenye maswali. Kwenye maswala ila sie tumependa. Sijui ana maana gani huyo. Huyu hapa anasema kwa roho yangu ilivyo ndogo. Huyu anasema yani mimi mzazi mwenzangu sisalimiane naye, anasalimiana na mwanaye, tumemaliza. Jamani, eti mimi mzazi mwenzangu sisalimiane naye, akisalimiana na mwanaye imeisha hiyo. Huyu anasema madhara ya kuanza na mchezaji mmoja uwanjani. Huyu anasema kwamba eti mwenzio huyo mbea kweli kweli, huyo Mzaramo ka.